Mkono wa kwanza wa kombe.
Sio ambacho kimebakia. Nafikiri ni maombi tu ya Watanzania, mnyama aweze kufanya ubaya ubwela kwenye huu uwanja wa manispaa ya Berkane, kuhakikisha kwamba anajiweka vizuri kwa ajili ya mechi ile mkondo wa pili na kuhakikisha kwamba kikombe kinabaki nyumbani Tanzania.
Nzuri.
Ni sehemu ambapo atakaa mashabiki wa mzunguko na jukwaa hili unaliona ni maarufu majukwaa haya
Ya wachezaji wakiendelea kupasha hapa katika uwanja huu wa manispaa ya Berkane. Ni mazoezi ya mwisho haya kuelekea fainali ya kesho. Huu ni uwanja ambao utatumika kwa ajili ya fainali, na kama ambavyo nilikwambia hapo awali, tutakuwa tukiripoti kila kitu ambacho kinaendelea muda huu. Wachezaji wanafanya mazoezi ya kuruka koni kabla hawajaanza mazoezi yale ya moja kwa moja, mazoezi yale ya kimbinu. Ili kwa sasa tukipata nafasi pia ya kufanya kuchukua pia matukio kadhaa kadhaa. Huu ni uwanja ambao RS Berkane wanautumia na sasa wakiwa wanaendelea na mazoezi. Kwa upande ule pia Musa Pinpin Kamara naye akiwa anaendelea kupasha kama ambavyo unaona Musa Pinpin Kamara naye ni muda wake sasa, anapasha, anapigiwa mashuti ya mbali ili ajiweke sawasawa. Musa Pinpin Kamara akiendelea kupasha uzuri kabisa. Musa Pinpin Kamara pale anapigiwa mashuti ya mbali na anadaka vizuri kabisa. Katika timu ikiwa inaendelea na mazoezi pale na kila kitu kinakwenda sawa, na kama ambavyo niko na mzee wa Jambia naye akichukua matukio hapa. Tuko Morocco hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na wachezaji wanapasha misuli, ni final touch, wanasema kudecorate, kufinalize, kupaka paka rangi kuelekea fainali yenyewe.
Bana, huu ni uwanja wa manispaa ya Berkane.
Ndio
Bana, huu ni uwanja wa manispaa ya Berkane ambako of course mnyama Simba anafanya ile final touches, maandalizi ya mwisho kabisa mechi kubwa, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Of course ukitazama
ukiangalia jukwani pale unaona viongozi wa Simba wamesheheni pale na viongozi mbalimbali wa serikali.
huoni wasiwasi wowote.
Namuona pale Murtaza Mangungu, lakini pia namuona pale Hamisi Mwinjuma ambaye yeye ni naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naye yuko juu pale kuhakikisha anahakikisha kila kitu kinakwenda sawasawa. Namuona pale mzee Azim Dewji, pia moja ya viongozi wa zamani wa Simba ambao wanatia hamasa sana wanapokuwepo hapa uwanjani au kwenye mechi zozote ambazo zinafanyika. Yuko hapa na viongozi kadhaa wapo pia upande ule, mashabiki pia wamo. Kigoma kile cha King Faida pia kipo pale, wakiendelea kusubiria muda wao ufike. Kwa mambo mazuri yanaendelea, viongozi wamesheheni hapa, viongozi wa Simba hawa kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Kwa hiyo mambo ni mazuri haya. Huku mazoezi yanaendelea, mazoezi yanaendelea, na upande ule ni Musa Pinpin Kamara naye akiwa anaweka sawa miili yake.
Zinahitajika sana. Kule juu unayoiona ni bendera ya Tanzania. Kwa hiyo maombi ya Watanzania ni muhimu sana kuhakikisha kwamba Simba Sports anabakisha kombe nyumbani Tanzania.
Lakini pia kwa upande ule ukiangalia wachezaji wale unamwona Ladack Chasambi, unamwona Valentino Oma, unamwona Kibu Denis, unamwona Elie Mpanzu Kibisawala. Huu ndio uwanja ambao wa mazoezi na wanafanya muda huu mazoezi haya, na ni uwanja wa fainali. Ukiangalia utaona bendera ziko pale, bendera ya CAF ipo pale, bendera ya Morocco, lakini pia bendera ya RS Berkane, pia bendera ya Tanzania pia ipo pale. Kwa hiyo mambo yanakwenda sawa bin sawia hapa. Huu ndio uwanja ambao mechi itapigwa. Ukiangalia ni nyasi asili kabisa hii, na ukiangalia mazoezi yanaendelea vizuri kabisa.
Mtazamaji wa
Musa Pinpin Kamara pia naye anapasha pale kujiweka sawa.
kamera zako ni Musa Pinpin Kamara. Jina lake linatajwa sana hapa kutokana na kiwango bora Ambacho amekionyesha katika michuano hii ya CAF Confederation, ama kwa Kiswahili ni kombe la shirikisho. Amekuwa na kiwango bora sana, lakini siku ya kesho, kwa kile ambacho tumekisikia, anaenda kukutana na moja kati ya timu ambayo imekuwa na safu bora sana ya ushambuliaji, special wanapokuwa katika eneo la box la mwisho kabisa la kutumbukiza mpira nyavuni. Nini kitatokea? Historia ya Kamara imekuwa tishio, lakini pia vile vile historia ya mashambulizi ya Berkane imekuwa tishio. Mchezo ni kesho saa 2 kamili katika uwanja
CEO pia yupo hapa maridadi kabisa, Zubeda Sakur naye yupo hapa kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa. Na juu pale ni viongozi. Naona hapo kama ambavyo unaona Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA yupo juu pale, kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Bonyeza hapa iko.
Hapa Morocco katika mji wa Saidi katika manispaa ya Barkane, moja kati ya timu ambazo imekuja sana ni Manula, lakini ongezeko la wachezaji ni Mzamiru Yassin ambaye alikuwa na majeraha.
Tia maneno. Washa.
Tayari.
Tia maneno.
Hapa ni katika uwanja wa manispaa ya Berkane.
Angalia huko.
Sasa naambia nishushe muda gani nishushe kidogo. Ndio, si ndio hivyo naibia hata mimi. Hapa ni katika uwanja wa manispaa ya Berkane na hapa tunakwenda kushuhudia mazoezi ya mnyama Simba. Wachezaji wa Simba tayari wako ndani ya uwanja ambao kesho mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho la Afrika unakwenda kuchezwa hapa.